Njira ya kukoreriwa na kiara. Umekuwa mvivu wa kufanya kazi, nimeitwa. Alafu na mwingine anasema kwenda na wachungaji mikubina. Mbona na mchungaji anaumwa? Mbona na mama mchungaji anaumwa? Nasema Mungu atembei na mchungaji, Mungu anatembea na mwenye haki. Anatembea na mwenye haki. Biblia inasema katika Zaburi, Daudi anafunua kinywa anasema nalikuwa kijana na sasa ni mzee. Sijawahi kuona mwenye haki ameachwa na uzao wake ukiomba chakula. Wachungaji wanaachwa, maaskofu wanaachwa, waimba kwaya wanaachwa, waimba pambio wanaachwa, mashemasi wanaachwa, wazee wa makanisa wanaachwa, wahubiri wanaachwa, lakini mwenye haki haachwi. Kelele hizi napiga kilio, natafuta mwenye haki mmoja ambaye hawezi kuachwa. Akiingia katika moto haachwi, akiingia katika mateso haachwi, akiingia katika dhiki haachwi. Wengine wanapolia, Jehova anajitokeza kumwokoa, anajitokeza kutembea naye. Nebukadneza akasema, ninashangaa tulitupa watu watatu wamefungwa. Ni kama leo hii watu wanavyoshangaa, wanasema tunaona watu wote wanalia, lakini kikosi kazi hawalii. Watu wanaokesha kwenye maombi hawalii. Watu ambao hawali kila siku hawalii. Watu waliojaa mifungo hawalii. Wanaona wachungaji pamoja na kuhubiri sadaka wanalia, pamoja na kuhubiri mafungu ya kumi wanalia, lakini hawa mungojao Bwana watapiga mbio wala hawatazimia, watakwenda kwa mbawa wala hawatazimia. Hata vijana wanono watazimia, hata mabinti warembo watakufa moyo, lakini hawa mungojao Bwana watakwenda kwa mbio na wala hawatazimia. Katika dunia iliyojaa kisukari, watakatisha katikati yake na kisukari hakitawaweza. Katika dunia iliyojaa presha, katika dunia iliyojaa vidonda vya tumbo, watakatisha katikati yake na vidonda vya tumbo havitawaweza. Katika dunia ambayo watu macho yameharibika, wanaona kwa kutumia miwani, wanaangalizia chini, unafikiri tindo, kumbe magonjwa. Wazima hatuna mizigo, macho yetu yanaona yenyewe, hayahitaji msaada. Meno miaka 32, 35, umetoa meno mawili matatu, umeweka na ya bandia, unachesema bulile bwa kikolo. Katika dunia ambayo watu lazima waumwe meno, mpendwa, mimi natafuna kwa meno yangu 32, hakuna lilowahi kuchoma kwa namna yoyote. Haleluya, haleluya, haleluya. Dunia ambayo watu hawaamini ya kwamba unaweza ukaishi mwaka mzima hujaumwa, unaweza ukaishi mwaka mzima hujanywa kidonge. Nina miaka 10 sijanywa kidonge, nina miaka 10 sijawahi kuchoma sindano. Katika dunia ambayo watu wanasema huwezi kuishi bila pesa, lazima ule vizuri na kula nyanya chungu na ugali, lakini nawaka kuliko wanaokula nyama kila siku. Nasema katikati ya dunia inayowaka moto, ninaye mtu wa nne anayetembea nami. Haleluya, haleluya. Tumemleta mtu wa nne katikati yako, tumemleta mtu wa nne kwenye mwili wako, tumemleta mtu wa nne kwenye maisha yako, tumemleta mtu wa nne kwenye ujana wako, tumemleta mtu wa nne kwenye uzee wako, tumemleta mtu wa nne. Anataka aungue badala yako, anataka ateseke badala yako, anataka aumie badala yako. Wewe fungua tu moyo wako. Haleluya. Haleluya. Tumemleta mtu wa nne, tumemleta mtu wa nne, tumemleta mtu wa nne, tumemleta mtu wa nne. Ameona moto kwenye familia yako, ameona moto kwenye moyo wako, ameona moto kwenye tumbo lako. Tumemleta mtu wa nne, tumemleta mtu wa nne. Anataka ingia katikati ya moto, anataka ingia katikati ya moto. Tumemleta mtu wa nne. Yatosha kuungua peke yako.
Kuungua peke yako, yatosha kutaabika peke yako, yatosha kusumbuka peke yako, yatosha kubeba mzigo peke yako. Mzigo wa familia yako yatosha kubeba peke yako. Tumemleta mtu na kubeba familia yako. Mume wako hajatulia, unasema kwamba sijui niende kwa mganga gani nimwekee kidonge cha aina yoyote. Mganga huyo ataishia kumfanya zezeta mume wako, zaidi ya yote ataishia kumuua tu mume wako, au zaidi ya yote utaishia na wewe kuwa na michepuko mara mbili yake. Tumemleta mtu wa nne, anaweza akatuliza ndoa yako. Tumemleta mtu wa nne, anaweza akatuliza ujana wako. Tumemleta mtu wa nne. Vijana wengi mnazini, sio kwamba mnapenda, bali ni kwa sababu peke yako huwezi. Tumemleta mtu wa nne, anaweza kukufanya ukatembea katikati ya mabinti walio na virusi vya ukimwi na wala usikupate. Usitembee na binti wa aina yoyote, hata onyeshe paja lisikuhusu, hata kisuruali utafikiri ametoka kuzimu kisikuhusu. Tumemleta mtu wa nne ambaye mtu yeyote ampokeaye kutakasa macho yake, kusafisha njia zake. Tumekuletea mtu wa nne, hataki ungue, hataki ungue. Mtu wa nne hataki wewe ungue. Yeye alijitoa kwa ajili yako, yeye ndio muumbaji wako. Tuliyemkabidhi maisha hayo mtu.